Kuna wakati ambao Shadraka, Meshaki na Abednego walikamatwa na mfalme. Kuna sheria iliwekwa ya kuabudu miungu, lakini Shadraka akasema, Meshaki na Abednego akasema, hatutaabudu sanamu uliyoiweka. Mfalme akasema, ninawachoma moto. Walikuwa watatu, na wachoma moto. Likatengenezwa tanuri la moto, moto ulichochewa, moto wa kuyeyusha vyuma ukatengenezwa. Lakini hawa vijana watatu wakasema mfalme, wakaletwa mbele ya mfalme ambaye alikuwa ndio rais kipindi kile, akasema na wasikilizeni. Wakasema ni bora tufe, lakini sio sisi kuiabudu sanamu uliyoiweka. Mfalme akasema kamateni hao. Wakafungwa mikono, wakafungwa miguu, wakatumbukizwa kwenye tanuri la moto. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inasema ya kwamba wale askari wakawachukua vijana watatu wakawatupa kwenye moto. Wale askari walikufa kwa sababu ule moto ulikuwa ni mkali, ukaenda kuwaua mpaka askari waliokuwa wanawatupa wale vijana watatu. Lakini wale vijana wakadumbukia kwenye moto ndani, ghafla wakawa wanatembea ndani ya moto, wanatembea ndani ya moto. Lakini mfalme akashangaa, niliwatupa vijana watatu, mbona wameongezeka, wamekuwa wanne? Kumbe kuna malaika alishuka kutoka mbinguni akaufanya ule moto kuwa upepo, moto ukageuzwa kuwa upepo, vijana wanatembea ndani ya moto. Mfalme akashangaa, naangalia, anashangaa, niliwatupa vijana watatu, mbona sasa wako wanne? Kwenye tatizo lako kuna malaika anakuwepo kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye shida ulionayo hauko peke yako, malaika wanakuwepo wanakusaidia. Mfalme akashangaa. Tangia pale yule mfalme akaamini juu ya Mungu wa wale vijana watatu.